Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mapicha picha kama yote tayari yameshaanza. Mapicha picha kama yote tayari yameshaanza. Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, kiukweli inavyoonekana ni kwamba wakiwa kwenye kazi ni kazi. Yale maumivu yote ya mapenzi ambayo walikuwa wakiumizana nje ya kazi basi yanasahaulika. Ndio kitu ambacho kimeweza kutokea huko Mbeya. Tunafahamu sasa hivi vuguvugu ambalo lipo ni Diamond Platnumz bwana kuonekana kama amjali mwanamke wake ambaye ni Zuchu, na familia inamtaka Tanasha Donna Oketch. Unajua zile. Kwa watu wengi walikuwa wanatarajia kwamba ile kitu itatoa ile chemistry ambayo walikuwa nayo kwenye show zingine kama mtu na mtue au mtu na mpenzi wake lakini Mbeya bado vibe ni lile lile la mtu na mpenzi wake, na mapicha kama yote yameweza kupostiwa hapa kwenye Wasafi TV page ya Instagram. Sasa wenyewe kitu ambacho wamekiandika Wasafi ni wamesema tu kwamba wameposti hizo picha alafu na kusema kwamba bado hamjasema na mtasema, yani mpaka mseme. Diamond Platnumz with Zuchu in Mbeya. Unaona bwana, so wanasema hivyo kwamba Wambea bado hamjasema, yani mpaka mseme. Diamond Platnumz and Zuchu in Green City Mbeya. Sasa hapa comment za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema mbona hakuna ubunifu wowote kiujumla, Wasafi hamna kitu kidogo. Okay. Yakaja akasema kwamba haya mahusiano bwana yanapromotiwa kama nyimbo ili yaende. Yakaja akasema kwamba yani bado hujasema mpaka useme, kwa sababu kwamba yani mnashindwa kuposti vitu vya maana, mnaposti mahusiano ya bosi wenu. Yakaja akasema kwamba si Zuchu alisema yupo single jamani. Yakaja akasema kwani kucheza na kaka yake dhambi jamani. Yakaja akasema sio kwa kukumbatiana huko. Yakaja akasema kwamba atafanya na yeye, kwamba atafanya na yeye yupo kazini. Okay, anasema kwamba atafanyaje na yeye yupo kazini na anatumika tu Bi Khadija, na wewe bwana kuwa mkali kama mama Wema Sepetu. Yakaja akasema kwamba anajitahidi Zuchu kufanya Mondi asije akamcheat. Yakaja akasema kwamba anajitahidi kivipi dada? Yakaja akasema yani hapo sasa inabidi umuulize kama aliweza kumchiti Tanasha Donna Oketch, Zari, Wema, Hamisa Sembuse huyo. Yakaja akasema kwamba kumchiti ni tabia ya mtu, kuchiti ni tabia ya mtu tu, hata akijitahidi vipi, kama ni wa kuchitiwa atachitiwa tu. Hapa Zuchu anacheza pati yake, mengine hayamuhusu. Yakaja akasema shoga yangu si hoja, shoga yangu si hoja, anaweza kutembea kote, lakini kwa Zuchu akawa amefika. Okay, so huyu hapa anasema kwamba dadangu si hoja kwamba kina Zari walichitiwa, kina Tanasha wakachitiwa, kina Wema wakachitiwa, kina Hamisa wakachitiwa. So huyu hapa anasema si hoja, anaweza akachitiwa huko kote, lakini kwa Zuchu akatulia. Huyu akaja akasema mume ulo muumba wewe pengine sio hawa wa Mungu. Huyu mwingine pia akaja akasema lakini kwa nini wampige jiwe usoni jamani? Kwa sababu kwamba ushahidi unao. Watu ni wachawi ndugu yangu, hata wewe unaweza anaweza kukuumiza na hata wewe anaweza kukuua na au kukuumiza bila sababu. Watu hawapendani. Okay. Kwa sababu kwamba Zuchu kafata pesa, ila upendo wa kweli hakuna mahali hapo. Yakaja akasema alokuambia Zuchu hana pesa ni nani? Kwa sababu kwamba anazo na hana shida nazo, ndio maana halali anapambana kila kukicha. Huyu akaja akasema ulitaka afate nini sasa? Kwa sababu kwamba bila pesa huwezi move wala kula, na kila mtu anahitaji pesa. Zuchu mwenyewe ni pesa. Yakaja akasema kwamba Allah, kumbe bado hamjaachana, kumbe bado hamjaachana. Yakaja akasema kwamba watasema tu na kuumwa wataumwa, kwa sababu kwamba wao ndo watasema, sie Wambea tuko hapa na bando zetu. Yakaja akasema na tunasema tu ukweli, ikapo haitafika mahali, kwa sababu kwamba hili ndio chama kubwa East Africa. Kama unabisha njoo tubishane kwa hoja. Yakaja akasema mbona Zuchu kama anafosi kucheka. Yakaja akasema au wewe ndo unafosi kuweka emoji za kucheka wakati moyoni unalia. Imekuuma eh? Zuchu na Diamond Platnumz forever. Yakaja akasema wewe fosi pia kama unahisi kufosi ni vyepesi. Kwa sababu kwamba show ilikuwa ni nzuri Maandalizi mazuri, okay. Kwa sababu kwamba yani mpaka watheme, kwa sababu kwamba yani bado hawajathema, kwa sababu kwamba Zuchu king'ang'a, Zuchu king'ang'a, Zuchu king'ang'anizi. Akaja akasema kwamba kwa spare parts zenye ubora, okay. Huyu akaja akasema kwamba hiyo mibuno sasa. Huyu akaja akasema yani mpaka useme na bado hamjasema. Huyu akaja akasema kwamba Simba na Masimba bora ni msanii wake tu, kwamba bora ni msanii wake, tuko tu sawa. Yakaja akasema yani hapo bado. Yakaja akasema kwamba Zuchu zamani si alisema yuko single. Yakaja akasema wapi TANESCO? So huyu hapa ameweza kugusia ile kauli ya Mange Kimambi kwamba penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni kama umeme wa TANESCO, unaondoka na kurudi muda wowote. Unaona bwana, unaweza ukaja saa 2 ukakata saa 3, ukaja saa 4 ukakata saa 6. Yakaja akasema kwamba du, kumbe bado anapendana. Yakaja akasema kwamba nampenda kweli kweli Zuchu, kwa sababu kwamba raha iliyoje jamani. Yakaja akasema kwamba we zombi we, watasema tu bado hawajasema, nyinyi ndio bado hamjasema, yani mpaka mseme Wasafi. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi njoo humu mwaya utie neno. Yakaja akasema kwamba bado hawajasema, yani mpaka waseme. Kwa sababu kwamba tuamini picha au tuamini maneno ya dada wa taifa. Yakaja akasema Tanasha huyo anakuja Zuchu mbio. Yakaja akasema kwani tunawezaje kuutenganisha muziki wa Tanzania na umalaya? Tunawezaje kuutenganisha muziki wa Tanzania? Kwa sababu kwamba bado hamjasema na mtasema, yani mpaka mseme. Nimekuramba. Kiko wapi sasa waliosema Zuchu katemwa? Diamond Platnumz and Zuchu all my favorite couple. Yakaja akasema kwamba zile kareso za Waarabu wanavaa jini ya kanzu, Simba amevaa kwenye okay. Ngine pia akaja akasema kwamba yani mpaka tuseme, kwa sababu kwamba mara wameachana mara wako pamoja, wanatuchanganya.